Wako tupate kula na kunywa mezani pako, Mfalme. Baba, tazama tuna njaa saa hii, tunahitaji kushiba na chakula kilicho mbinguni. Nashushe mana ya leo, simama na mtumishi wako mtumie kama chombo wako Bwana, mfunike sasa. Nami nakemea namna zote za mazoea za mapooza zishinde. Natamka baraka na kuinuliwa kwa jina la Yesu aliye hai, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na kusalimu katika jina la Yesu. Ninaamini wote mko wazima. Hata mimi pamoja na familia yangu tuko wazima. Mama Imani, nimefurahi kukuona. Tulikukumbuka sana. Karibu sana tena, tuendelee. Amen. Tunamshukuru sana Mungu kwamba ametupa siku njema, siku ya Jumapili. Ninaamini wako wengi walitamani kuwepo, lakini hawajakuwepo kwa sababu mbalimbali. Wengine ni wagonjwa, wengine wako wanauguza wagonjwa, wengine wako misibani, wengine wao ndio wamekuwa maiti tunavyoongea hivi. Lakini sisi Bwana ametupa nguvu, ametupa afya, ametupa na ufahamu pia. Sema amen. Sema amen kama unaamini hilo. Amen. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Zaburi anasema kwake yeye anahesabu kila siku inapoanza kwake yeye ni mpya. Kwa hiyo na sisi tuhesabu kwamba siku inapoanza ni mpya, na kila siku Bwana ana makusudi nayo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo ni wewe sasa kukaa kujua yale makusudi ya Mungu, yale ambayo ameandaa kwa siku hiyo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu uliye mwema na mwaminifu sana, umeketi mahali pa juu tena palipoinuliwa sana. Asante kwa neema ya pekee tena siku ya leo. Ni siku njema, ni siku nzuri, ni siku ya kufurahisha. Nawe Bwana umeifanya kwa shangwe kubwa, e Bwana wa majeshi. Wana wa Mungu tumekusanyika mahali hapa Bwana, kama ulivyonena kwenye Ibrania 10:25 ya kwamba tusiache kukusanyika kama ilivyo desturi ya watu wengine. Nasi Bwana tumekusanyika kwa ajili yako siku ya leo. Asante Mungu kwa sababu umekuwa ukituhudumia tangu tumekanyaga mahali hapa Bwana. Tumeona Roho yako Mtakatifu akitembea, tumeona nguvu zako zikitembea, tumeona uwepo wako ukitembea sio kwa kawaida. E Bwana, umekuwepo kwenye kipindi cha Sunday School, umekuwepo kwenye kipindi cha sifa, tumekushuhudia Bwana kwa matendo yako makuu. Wakati huu Bwana ni wakati wa neno. Mungu tufundishe, Mungu useme nami, Mungu useme na kila mmoja katika jina la Yesu Kristo. Nami ninajikabidhi mikononi mwako Bwana. Mimi ni nani? Unitumie kama chombo tu kwa ajili ya kusema kile ambacho umekikusudia siku ya leo. Naamini ni siku njema na yenye makusudi kwa kila mmoja wetu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, karibu tuongoze. Amen. Tutakuwa na kichwa cha somo kinasema, unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Unaona nini? Mama barikiwe sana. Unaona nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu muulize jirani yako, muulize unaona nini? Haleluya. Nafikiri ni swali muhimu ambalo kila mmoja angejiuliza kwamba hivi mimi ninaona nini sasa? Haleluya. Tulipokuwa shule, niwarudishe shuleni kidogo. Tulipokuwa shule tulikuwa tunajifunza kuna milango mitano ya fahamu, si ndio? Tulisema kuna macho, Na tukasema kazi yake ni kuona. Tukasema kuna pua, kazi yake ni kunusa. Tukasema kuna masikio, kazi yake ni kusikia. Haleluya. Tukasema kuna ngozi, kazi yake ni nini? Kuhisi, si ndio? Na mlango wa mwisho ni ulimi, kazi yake ni kuongea, si ndio? Haleluya. Ulimi unaongea yote sasa. Amen. Na kigeregere pia, lakini kwenye ulimi ndiko unakotoka baraka na laana. Haleluya. Hiyo ni milango ya fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo ni milango ya fahamu ya kimwili tu, ya juu, mwili wa kawaida tu, lakini pia mwili wa rohoni unayo milango yake pia ya fahamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili hatujajifunza popote huko shule, haikusema hili kwamba mwili ule wa ndani unayo milango ya fahamu. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa naongea na mtoto wangu siku moja, nikawa nimwambia, yaani ukisema mimi, kwa mfano ukisema Mwamtobe, kuna Mwamtobe wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kuna huyu Mwamtobe unayemuona, lakini yuko Mwamtobe mwingine ambaye yuko ndani ya Mwamtobe unayemuona. Haleluya. Na yule Mwamtobe aliye ndani ya Mwamtobe unayemuona, na mwenyewe ana majukumu yake, ana kazi yake. Ila sasa kazi yake ni kubwa sana kiasi kwamba huyu Mwamtobe unayemuona amezaliwa na yule Mwamtobe ambaye yuko ndani ya Mwamtobe unayemuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama hicho Kiswahili kimekaa vizuri, kwamba kumbe yuko mtu ndani yangu ambaye ndiyo ametengeneza huyu Mwamtobe unayemuona sasa hivi. Maanake kama asingekuwepo yule wa ndani, huyu Mwamtobe wa nje usingemuona. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inathibitisha hilo kwa kusema sisi ni roho. Yaani kabla hatujazaliwa kwenye ulimwengu wa mwili, tulikuwepo hata kabla ya misingi ya ulimwengu kuumbwa. Bwana asifiwe sana. Sijaondoka kwenye somo, bado niko pale pale. Nataka tuone unaona nini, na ikiwezekana kama unaona vibaya, Mungu amekupa nafasi siku ya leo kujifunza ili uanze kuona vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kwenye mazingira yetu yote tunapita, iwe nyumbani, iwe kazini, iwe shuleni, iwe kwenye biashara yako, iwe mahali popote ulipo, kuna mambo unayaona yanatokea. Kuna mambo yanatokea na yanatokea kwenye ulimwengu wa mwili. Hapa sizungumzii ulimwengu wa roho, lakini tafsiri ya yale mambo yamebebwa sana na ulimwengu wa roho. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Tafsiri ya yale mambo unayoyaona kwenye mwili yamebebwa kwenye ulimwengu wa roho. Niliwahi kutoa mfano mmoja nafikiri katika madhabahu hii kwamba alikuweko mama mmoja ni mjamzito, siku mbili au tatu kabla ya ile mimba kutoka, inaitwa miscarriage, alikuwa ameota kwamba alikuwa kisimani anachota maji, alafu akakorofishana na wale ambao walikuwa nao, wakampiga tumboni, akaota. Sasa hiyo ni ndoto kwamba ameota amepigwa tumboni na mtoto amefariki tumboni, lakini zikapita baada ya siku mbili tatu akapata ile miscarriage kwamba mtoto sasa hayupo tena tumboni, ile tunasema mimba imetoka, si ndio? Haleluya. Si unaona limetangulia la kiroho kwanza, afu limekuja la mwilini tu thibitisho. Unaona nini leo? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini leo? Natamani tujifunze habari za watu watatu kwenye Biblia, tuangalie wao waliona nini, walitafsirije walichokiona, kilileta madhara gani au kiliwasaidiaje kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hatujaona hao, Mithali 23, unaweza kuandika Mithali 23 mstari wa 7. Mithali 23 mstari wa 7. Biblia inasema hivi, wakati wa mwingine akufungulia ile Hesabu 13. Hesabu 13 utanisaidia hapo kusoma.
Mithali 23:7 inasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake haui pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Akwambia haya, kula kunywa, lakini moyo wake hauwi pamoja nao. Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Watu si wakija nyumbani tunawakaribisha chakula, tunawakaribisha kwa moyo mmoja au nawakaribisha huku nasikitika kwamba sasa bajeti hapa haikuweko na nini na nini, hapo inakuwaje kwaje hapa? Haleluya! Je, tunawakaribisha kwa moyo mmoja kabisa? Aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Haleluya! Maana kuambia haya, kula kunywa, lakini nafsi yake haiko pamoja. Yaani umemkaribisha mtu kula na kweli atakula atashiba, lakini yaani umemkaribisha kwa kusikitika sikitika kwamba sasa bajeti hii ilikuwa ya mtoto wangu na nini na unga ndo umeisha na maisha ndo magumu, lakini amekula. Kwa namna nyingine huyo mtu ni sawa tu haujampa. Ndio maana Mithali akasema ni bora mego kavu pamoja na Bwana kuliko kalamuni pamoja na wahalifu. Kwamba ni bora tu ungemnyima tu, maana kama bajeti, kama hata umelalamika, lakini bajeti imeshaenda. Kwa sasa ungemnyima tu kwamba hakipo, ingekuwa afadhali kuliko ukampa ukanung'unika. Haleluya! Sasa Hesabu 13 ile, Hesabu 13 mstari wa 27 mpaka 33, anisaidie kusoma moja hapo. Unaona nini?
13.
27.
Nasoma sema, wakamwambia wakasema, tulifika nchi ile uliyotutuma, hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake.
Ndiyo, ndiyo,
Lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari, na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana.
ndiyo,
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Muhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milimani, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani.
Ndio, ndio,
Kalebu akatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana tutaweza kushinda bila shaka.
sawa.
Bali wale watu waliopanda pamoja naye wakasema, hatuwezi kupanda pigane na watu hawa, kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Wakawaleta wana wa Israeli, wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya na ile nchi waliopeleleza, wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa, na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanefili, wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili, tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi, nao ndivyo walivyotuona sisi.
Amen. Haleluya. Na wao ndivyo walivyotuona sisi. Hesabu sura ya 13 na sura ya 14 zinaeleza habari ya aina moja, yaani ni mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Wote tunajua kwamba Israeli walitolewa Misri ili waende Kanaani. Mungu akawatendea mambo makubwa sana huko njiani, tunayajua. Kwanza tu kutoka Misri haikuwa kazi rahisi. Kukatokea ile pigo la kwanza mpaka la kumi. La kumi ndio Farao anawaruhusu. Wamefika jangwani wakaona njaa. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akawapa mana. Wameendelea huko jangwani, bado wakaona kiu, Mungu akawapa maji. Wakafika bahari ya Shamu, wakapiga kambi pale Pihahiro, hawajui hata kwa kwenda. Mungu akafanya njia katikati ya bahari.
Bwana Yesu asifiwe sana. Akawafanyia mambo mengi, mambo makubwa, mambo mazito. Sasa umefika kwenye hii Hesabu sura ya 13, Biblia inatuambia Mungu akamwambia Musa ya kwamba mwende sasa mkaipeleleze hiyo nchi ya Kanaani. Bwana asifiwe sana. Mungu anataka apeleke Kanaani. Sasa kabla hajafika Kanaani, anasema waende wakaipeleleze hiyo nchi ya Kanaani. Akatuma watu 12, akasema kwa kuwa Israeli ni nchi ya makabila 12 au ni taifa la makabila 12, kila taifa liteue mtu mmoja. Wakateuliwa watu 12 kama ilivyo kawaida. Wamewasema hapo nyuma ukisoma, lakini nimewapenda watu wawili ambao nitawasemea. Kwenye kabila la Yuda akatoka mtu anaitwa Kalebu, na kwenye kabila la Efraim ambaye ni Manase pia akatoka mtu anaitwa Yoshua au Hoshea, maana ni yule yule mmoja, Yoshua au Hoshea. Bwana asifiwe sana. Wakaenda wakapewa maagizo 18 pale 13 18, ukisoma aliwapa maagizo akapeleleze nini, anasema mkaitazame nchi ni ya namna gani na watu wanaokaa ndani yake, kwamba ni hodari au ni dhaifu, kwamba ni wachache au wengi, na nchi wanayokaa kwamba ni njema au ni mbaya, kwamba wanakaa katika matuo au katika ngome, na hiyo nchi ya namna gani, kwamba ni nchi ya unono au ya njaa, kwamba ina misitu au sivyo. Iweni na moyo mkuu, mkalete matunda ya nchi. Haya ni maagizo waliopewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaenda wakafika Kanaani, wako 12, wakazunguka zunguka, wakakuta kuna milima, wakakuta kuna asali na maziwa, wakakuta mvua ipo ya kutosha. Bwana Yesu asifiwe. Wakakuta ni nchi na mazao mengi. Sasa wamerudi kwa kina Musa na wale Wanaisraeli wengine ambao walipiga kambi, wanasubiri taarifa za wale waliotuma 10. Habari walizozileta, walianza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Walianza vizuri. 23 wanasema wakafika bonde la Eshkoli, na huko wakakata tawi lenye kishada kimoja cha zabibu, wakalichukua kwa mti kati ya watu wawili, wakaleta kwa mamanga pia na tini. Bonde lile liliitwa bonde la Eshkoli kwa sababu ya hicho kishada walichokata huko wana wa Israeli. Wakarejea baada ya kupeleleza nchi. Mwisho wa siku 40 wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli katika jangwa la Parani huko Kadeshi, wakawaletea habari wao na mkutano wote wakaonyesha matunda ya nchi. Ndio tukianzia hapo 27 sasa anasema wakamwambia Musa, tulifika nchi uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa asali na maziwa, na haya ndiyo matunda yake. Bwana asifiwe sana. Narudia hapo tena, wakamwambia Musa, wakamwambia wakisema, tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali, na hayo ndiyo matunda yake. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni habari iliyoletwa na wale 12, wanasema Musa, ulitutuma tukaipeleleze nchi, ndiyo nchi tumefika, tumeona ni nchi iliyo nzuri, tumeona ni nchi ambayo ina wingi wa asali na maziwa. Hakika ni nchi ya aina yake, manake ni nchi ya ajabu, ni nchi ambayo imejaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ukiendelea mbele anasema, lakini watu wanaokaa katika nchi ile ni hodari na miji yao ina maboma, nayo ni makubwa sana, na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko. Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu, na Mhiti na Myebusi na Mwamori wanakaa katika milima, na Mkanaani anakaa karibu na bahari na kando ya ukingo wa Yordani. Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa akasema, na tupande mara tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Bwana Yesu asifiwe. Maana twaweza kushinda bila shaka. Wale kumi wengine ambao sijawasema majina yao hapa, wao waliona kwamba kwenye nchi ile wanaposema ni nchi nzuri, ni nchi na maziwa na asali, ni nchi inayopendeza, hizo ni habari njema. Lakini wao wanachokiona wanasema kule tuliona tena wana wa Anaki wanakaa huko. Wana wa Anaki ukisoma kwenye Biblia Ni watu ambao walikuwa ni watu wenye nguvu, watu wenye miili mikubwa, watu wenye warefu. Kiswahili wanasema watu wenye miraba minne. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake wale wanaoleta hiyo habari wanasema kwamba hawa watu afadhali tuwaachie tu nchi yao, kwa maana hatuwawezi. Lakini Biblia anasema akainuka mtu mmoja anaitwa Kalebu, anasema twendeni tukaitamalaki nchi ile, tutashinda bila shaka. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Maanake yeye anaona tofauti na wale wengine 10 wanavyoona. Wale wengine 10 wanaona kwamba wao wanaona kwamba watashindwa, wanaona kwamba watapigwa, wanaona kwamba hawataweza. Lakini Kalebu anasimama kwa ujasiri, anasema twende na tupande mara tukaitamalaki nchi, tutashinda bila shaka. Haleluya, tutashinda bila shaka. Haleluya, tutashinda bila shaka. Haleluya. Hiyo ni namna ambayo Kalebu aliona. Kalebu aliona ushindi, wao wanaona kushindwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe. Wale wakakasirika, wanakasirika, wanaona kama Kalebu labda hakuiona vizuri, wanaona labda Kalebu anataka alete habari ambayo sio nzuri, wao ndio wanaleta habari, lakini nakwambia Kalebu aliona tofauti na wale. Unaona nini siku ya leo? Unaona nini siku ya leo? Biblia inaendelea kuzungumza hizo habari. Akainuka tena nani? Yoshua. Yoshua na yeye anasema ile nchi ni nzuri, ni nchi ambayo ina maziwa na asali, na tukipanda kama Bwana ametupa ile nchi tutashinda. Haleluya! Kama Bwana ametupa ile nchi tutashinda. Haleluya! Kama Bwana ametupa ile nchi tutashinda. Haleluya! Kwamba na yeye bado anaona ushindi, na yeye anaona kwamba Bwana amewapa ile nchi, Bwana amewajalia ile nchi, Bwana amewapa ile nchi iwe yao. Haleluya! Manake hawa Yoshua na Kalebu wanakaa wanatafakari kwamba Mungu amefanya nini. Wanaona katika njia yao yote kutoka Misri hakuna mahali Mungu amesema ameshindwa, hakuna ambacho walikihitaji Mungu alishindwa kwamba. Wanaona hata hili kama tu Mungu ameliruhusu watashinda. Haleluya, haleluya, watashinda. Biblia inasema wale watu wakakasirika, wakataka kuwarushia mawe wale Yoshua pamoja na Kalebu. Biblia inasema utukufu wa Mungu ukawafunika. Utukufu wa Mungu ukawafunika. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Wale ambao wanaona ushindi, wale ambao wanamuona Bwana, utukufu wa Mungu lazima wafunike tu. Hata angeliibuka wa kuyapinga hayo ambayo wanayaona, utukufu wa Mungu utawafunika. Haleluya. Haleluya. Yesu asifiwe. Wale 10 wanatangaza habari mbaya, wale 10 wanatangaza habari za vifo, wale 10 wanatangaza habari za kutisha. Wanasema tulipofika kwenye ile nchi, kwa kweli tulijiona kama sisi ni panzi, na wao ndivyo walivyotuona. Kwa hiyo hatuwezi. Sasa ukisema panzi, panzi hawezi kupambana na mwanadamu, si ndio? Maanake wao walisema sisi hatuwezi kupambana na wale watu kabisa, wale watu hatuna hata namna ya kupambana nao. Lakini Yoshua na Kalebu anasema hapana, ile nchi tumepewa na Bwana, ile nchi tumepewa na Bwana na hakika tutashinda. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo mtumishi wa Mungu, unaona nini? Unaona nini? Haleluya. Yesu asifiwe. Maana saa ingine tunaweza kujiuliza tu, wale si walikuwa wapelelezi, waliendaga huko kupeleleza nchi. Yale ni maisha ya kawaida ya mtumishi wa Mungu. Unaona nini? Haleluya. Haleluya. Unaona nini? Yoshua na Kalebu wao waliona ushindi, waliona kwamba ile nchi nzuri ni ya kwao, waliona kwamba ile nchi wamepewa na Bwana, naye Bwana atawatiisha wale wote, naye Bwana atawaangusha wale wote. Maana kama Mungu aliweza kutenda mambo makuu huko nyuma, bado hata hili lingine Mungu anaweza kulifanya. Kama tu Mungu aliweza kubadili bahari ya Shamu ikawa nchi kavu, watu wakapita, hili la kuondoa wana wa Anaki itakuwa ngumu, hili la kuondoa Walevi litakuwa ngumu. Bwana hata hili anaweza. Sema amen. Sema amen. Mmoja nisaidie kusoma ile Matendo sura ya 7. Matendo sura ya 7. Okay. Matendo sura ya 7. Hizi habari nitakuja Hitimisha huko mwisho. Matendo sura ya 7, yote aliyepata mstari wa 55 pale 7:55 mpaka 57. Matendo 55 mpaka 57.
Sema lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akitazama mbinguni akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo. Ndiyo.
Akasema, tazama, naona mbingu zimefunuka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu.
Ndiyo.
Wakapiga kelele kwa sauti kuu, wakaziba masikio yao, wakamrukia kwa nia moja.
Asante. Wakamtoa nje ya mji wakampiga kwa mawe, nao mashahidi wakaweka nguo zao miguuni pa kijana mmoja aliyeitwa Sauli. Wakampiga kwa mawe Stefano, naye akiomba akisema, Bwana, Bwana Yesu, pokea roho yangu. Akapiga magoti akalia kwa sauti kuu, Bwana, usihesabie dhambi hii. Akisha kusema hayo akalala. Na Sauli alikuwa akiona vema kwa kuuawa kwake. Bwana Yesu asifiwe. Hizi ni habari za mtumishi wa Mungu anaitwa Stefano. Stefano ni miongoni mwa watu ambao walihubiri Injili kipindi Sauli akiliandama sana kanisa. Maana Matendo yanaeleza sana habari za kanisa, ile historia ya kanisa. Sasa siku moja huyu Stefano wakamkamata. Bwana asifiwe sana. Wakamkamata, mimi nasema walifanya kosa la kumuuliza kwamba hivi huyu anayemhubiri ni nani? Akaanza kueleza habari za tangu za kina Ibrahimu, akaeleza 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 mpaka habari za Yesu Kristo akaeleza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakafika mahali wamechoka kumsikiliza, lakini pia wamekasirika, wakampiga sana kwa mawe, wakampiga sana kwa mawe. Biblia inanifurahisha, inasema yeye akainua macho juu akasema, tazama, ninaona Kristo amesimama upande wa kuume wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka nikuambie ya kwamba Stefano wakati anasema hayo hakuwa kwenye raha yoyote ya kimwili, hakuwa kwenye raha yoyote ya kimwili. Alikuwa ni mtu amepigwa mawe ya kutosha, alikuwa ni mtu amejeruhiwa sana, alikuwa ni mtu ameumizwa sana. Tena alikuwa hapigwi mawe huko ameachiliwa huru, ni mtu ambaye alikuwa amefungwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema, lakini yeye akijaa Roho Mtakatifu akakaza macho yake akatazama mbinguni, akauona utukufu wa Mungu, akauona utukufu wa Mungu na Yesu akisimama upande wa mkono wa kuume wa Mungu. Akasema, tazama, naona mbingu zimefunguka na mwana wa Adamu amesimama mkono wa kuume wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini? Unaona nini? Stefano angeliweza kusema ninaona sasa mauti imekaribia, si ndio? Stefano angeweza kusema ninaona sasa maumivu yamenizidia, si ndio? Stefano angeweza kusema ninaona sasa mwili wangu umechakaa sana, si ndio? Stefano angeweza kusema ninaona sasa mwili wangu unavuja damu kila mahali. Stefano angeweza kusema ninaona mwili wangu ukitengenezwa vidonda kila mahali, lakini anasema ninamuona Mungu ameketi kwenye kiti cha enzi na Yesu Kristo amesimama upande wa kuume wa Mungu Baba. Haleluya! Naye akiisha kujaa Roho akakaza macho akatazama juu akasema ninamuona Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Akasema ninamuona Mungu. Zaburi kwenye mstari wake mmoja anasema wakati wa shida zangu nalimuona Bwana amesimama mbele yangu. Haleluya! Manake hakuona ile shida aliyokuwa nayo, hakuona tatizo aliyokuwa nayo, bali alimuona Bwana amesimama mbele yake. Haleluya!
Yesu asifiwe. Saa ingine matatizo tuliyonayo yanasababisha tusimuone Mungu, kwa sababu tunakata kuyaangalia tatizo, yaani unalitathmini tatizo badala ya kumtathmini yule ambaye atakuondoa na tatizo. Haleluya! Yaani unaliangalia tatizo, unalipima, unaona hili ni kubwa, unaangalia na madhara yake, unaona haya kabisa, ikinipata kwa kweli ni shida. Lakini Daudi anasema wakati wa matatizo yangu, wakati wa shida zangu, nalimuona Bwana. Haleluya. Nalimuona Bwana, haleluya. Nalimuona Bwana, haleluya. Nalimuona Bwana, haleluya. Wakati wa shida, wakati wa dhiki, wakati wa maumivu makali ya Stefano, Biblia inasema na kisha kujaa Roho akakaza macho akatazama mbinguni, akasema, naam, namuona Bwana, namuona na Yesu Kristo ameketi mkono wa kuume. Haleluya. Yesu asifiwe. Nataka nikuambie kwamba Stefano angelisema ninaona maumivu makali, huku mwishoni asingesema Baba uwasamehe. Haleluya. Stefano angelitafakari ukubwa wa maumivu aliyokuwa nayo, huku mwishoni asingepata ujasiri wa kusema Baba uwasamehe. Yaani sijui hata angesema ni laana ya namna gani. Haleluya. Labda hata angesema Baba, hawa watu kwa namna hii wanavyotutenda, hata wakiomba msamaha usije ukawasamehe tena. Haleluya. Yamkini angeweza kusema Baba, hawa watu ambao wanatesa hivi wapate shida ambazo labda hazijawahi kutokea ulimwengu huu, lakini anasema Baba, roho yangu naikabidhi mkononi mwako, watu hawa usiwahesabie dhambi. Haleluya. Na Yesu akasema watu hao usihesabie dhambi, kwa maana hawajui walitendao. Bwana Yesu asifiwe. Manake ni watu ambao waliona tofauti, ni watu ambao waliona kwa namna ya roho, ni watu ambao waliona kwa namna ya ndani. Sasa wewe unaona nini? Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi ya 121 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Zaburi ya 121. Yeyote aliyepata anaweza kusoma.
Nasema, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi?
Ndio.
Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi.
Yes.
Asiuache mguu wako usogezwe, asisinzie akulindaye. Naam, hatasinzia wala hatalala usingizi, yeye aliye mlinzi wa Israeli.
Ndio.
Bwana ndiye mlinzi wako, Bwana ni uvuli mkono wako wa kuume. Jua halitakupiga mchana wala mwezi wakati wa usiku. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Bwana atakulinda utokapo na uingiapo, tangu sasa na hata milele.
Na hata milele. Amen. Haleluya. Daudi tena hapa tumeona habari za Kalebu na Yoshua, tumeona habari za Stefano, tunamaliza hapa habari za Daudi. Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Haleluya. Hii anazungumza tu katika hii ya kutazama milima, si katika hali ya mwili tu, kwamba hata sisi tungetoka hapo nje tukaangalia, si ndio? Kila mmoja atasema kile ambacho anakiona. Mwingine atasema hapa ninaona majengo, si ndio? Mwingine atasema hapa ninaona nyumba. Mwingine atasema hapa ninaona watu wengi. Mwingine atasema hapa ninaona hiki, na mwingine naona hiki, na mwingine naona hiki, si ndio? Kwa kadri kila mmoja ambavyo ndani yake vimo. Sasa anasema msaada wangu utatoka wapi? Haleluya. Pamoja na kwamba ninaona milima, ninaona majengo, ninaona watu, ninaona mashamba, ninaona vyovyote vile, lakini msaada wangu utatoka wapi? Haleluya. Msaada wangu utatoka wapi? Anajibu anasema msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Baada ya kujua hilo, manake hata angelipitia gumu, hata angelipitia lile ambalo lingeweza kumsababisha simuone Bwana, lakini jambo moja amelikumbuka kwamba msaada wangu katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kuona hayo mengine yote, jambo moja amelishika tu kwamba msaada wangu katika Bwana. Manake wa kunisaidia ni Bwana peke yake.
Msaada wangu utatoka wapi? Ni Bwana. Likiwa hili anajiambia msaada wangu ni Bwana. Haleluya. Ukiwa ni ugonjwa anasema msaada wangu ni Bwana. Yakiwa ni maisha magumu anasema msaada wangu ni Bwana. Majirani wamemtenga anasema msaada wangu ni Bwana. Ndugu wamemtenga kwa sababu ameokoka anasema msaada wangu ni Bwana. Haleluya. Na saa ingine hata watoto hawapatani naye kwa sababu ameokoka anasema msaada wangu ni Bwana. Hata katika mauti anasema msaada wangu ni Bwana. Haleluya. Haleluya. Jambo moja amelishika ya kwamba msaada wake ni Bwana. Maanake lolote atakalopitia, lolote atakalokutana nalo, yeye anamuona Bwana ya kuwa anakuja kumsaidia. Unaona nini asubuhi ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini asubuhi ya leo? Unaona nini asubuhi ya leo? Zaburi 11:4 anasema, E Bwana Mungu wangu, uangalie unitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Uyatie nuru macho yangu. Hiyo ni Zaburi 11:4 kama unaandika. Zaburi 11 mstari wa 4. E Bwana Mungu wangu, uangalie, uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Haleluya. Daudi anatufundisha nini hapo? Anasema manake kama kuona kwako hauoni vile ambavyo Mungu anatamani uone, ni sawasawa na mtu aliyelala usingizi wa mauti. Kama kuona kwako unaona tofauti na vile Mungu ambavyo anatamani uone, ni sawasawa na mtu aliyelala usingizi wa mauti. Haleluya. Hivi maiti zinaona eh? Hazioni, si ndio? Sasa maanake kama macho yako ya ndani hayaoni, ni sawasawa tu na mtu aliyekufa. Kwenye Ufunuo anasema una jina la kuwa hai, lakini umefanyaje? Ehe, sasa hata mtu ambaye macho yake ya ndani hayaoni ni sawasawa na mtu yule aliyekufa. 97:7 Zaburi anasema unigeuze macho yangu nisitazame visivyofaa, unihuishe katika njia yako. Nimalize na Efeso 1:18 anasema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi wamewahi kuona ile picha ya moyo? Picha tu ya moyo, ni picha tu ya moyo. Popote imechorwa kwenye kitabu, imechorwa kwenye yoyote tu. Amen. Huko kwenye moyo mlionaga kuna macho. Macho ya mioyo yenu na yatiwe nuru. Kwa Biblia imetudanganya, si ndio? Okay. Haleluya. Mwanzo nilianza kwa kusema kuna Mwamtobe huyu unayemwona na Mwamtobe yule ambaye haumuoni, lakini yuko ndani ya Mwamtobe unayemwona. Mwamtobe yule ambaye haumuoni na yeye ana macho yake. Haleluya. Sasa yule ambaye haumuoni yeye moyo wake una macho. Sema amen. Sema amen. Maanake kuona ambapo ninakuzungumzia hapa hakutafsiriwi kwa kuona kwa macho ya mnyama, hakutafsiriwi kwa kuona kwa macho ya mwili huu. Unapoona jambo kwenye macho ya mwili huu wa kawaida, tafsiri yake inabebwa na ule utu wako wa ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mama Imani alikuwa anasema hapa alipoenda kwenye chumba kile, mimi mwenyewe sijawahi kuingia kwenye kile chumba, nakisikiaga tu, lakini mke wangu ameingia, kwa hiyo angalau aliniambia ambia. Mama Imani aliniambia kile ambacho amekiona kwenye macho ya nyama, lakini tafsiri yake aliyoibeba ndani yake. Bwana asifiwe sana. Anasema kwa kuwa ameenda kule amepata mzigo wa kuomba. Lakini niliandika sentensi yake moja hapa, anasema lile lile utakalolitamka ndilo hilo litakutokea mpaka utakapopata fahamu. Si ndio ulisema mama? Mimi niliandika hapa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maanake kile unachokibeba ndani yako ndicho hicho kitakachotokea. Yaani hata ungelikuwa mgonjwa leo, kama ndani yako umebeba mauti, utakufa na ugonjwa hautakuacha. Kama leo unayo shida kubwa ndani yako, unaona kushindwa, utashindwa. Lakini kama unaona ugonjwa leo, Na ndani yako unaona kabisa mimi ni mzima, ninakwambia utakuwa mzima. Haleluya, haleluya. Kama unaona kuna shida kubwa, lakini ndani yako unaona kwamba umekwisha kushinda, utashinda. Haleluya, haleluya. Haijalishi unapita kwenye namna gani, lakini ndani yako unaona nini? Nini ambacho kimeandikwa ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Nini ambacho kimeandikwa ndani yako? Liko jambo gani ambalo umeliandika ndani yako? Je, umeandika kushindwa? Umeandika kushindwa? Umeandika uzima? Umeandika mauti? Kile ambacho kimeandikwa ndani yako ndicho utakachokipata. Haleluya, haleluya. Inawezekana maisha yako hayaendi vizuri, lakini nakwambia siku ya leo, unaona nini kwenye hayo maisha yako? Je, unaiona kesho au ndio yameishia leo? Inawezekana hata saa ingine ndoa yako haiendi vizuri, lakini unaona nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Kama unaona ndoa yako inavunjika, na ni kweli itavunjika siku sio nyingi, lakini kama unaona ndoa yako itasimama, itasimama milele. Sema amen. Inawezekana ni mwanafunzi, unaona nini kwenye masomo yako? Kila wakati unaona unafeli na unasema haruna mtihani nafanya tu, lakini mimi najua nitafeli. Nakwambia utafeli hakika. Lakini kama bado unalo tumaini na macho yako ya ndani yametiwa nuru, unaona kabisa hata katika ugumu huu tu Bwana anaweza kunifanyia muujiza. My friend, Mungu atakufanyia muujiza, sema amen. Mungu atakufanyia nafasi, sema amen. Mungu atakufanyia muujiza, sema amen. Kwa hiyo kile ambacho nakiona ndani yako ndicho ambacho kitakutokea. Kile ambacho kimeumbika ndani yako ndicho ambacho utakipata. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama ni hivyo, kwa nini tusiwe tunaona mema sasa? Kwa nini tusione mema? Ile habari ya Kalebu na Yoshua, Israeli wale ambao waliungana, yani wale 10 wakaungana na wale wengine, wakasema kule tunaona mauti, na wengine wakasema Musa, si ufanye mpango tu turudi Misri. Na wengine wakakumbuka wakasema, Musa, hivi kwa nini pale bahari ya Shamu tulivuka? Si ungeacha tufe tu pale kuliko tukafie kwa hao wana Anaki. Biblia inasema Mungu akasema, ninaapa ya kwamba hamtaiona nchi ya Kanaani. Na ni kweli hawakuiona. Ni kwa sababu ndani yao kuliumbika kwamba Kanaani hawataweza kuitawala. Lakini Kalebu aliahidiwa na Bwana ya kwamba yeye pamoja na familia yake pamoja na uzao wake wao wataenda kuiona Kanaani. Haleluya! Ni kwa sababu waliamini toka mwanzo kwamba ile nchi wamepewa na Bwana. Haleluya! Naomba usimame hapo ulipo. Unaona nini? Unaona nini? Unaona nini? Bwana Yesu asifiwe. Unaona nini kwenye maisha yako? Unaona nini kinatokea kwenye maisha yako? Unaona nini kwenye hali uliyo nayo? Je, unaona mauti? Je, unaona uzima? Je, unaona kushindwa au unaona kushinda? Mungu ameleta kwa makusudi somo hili kwamba kama tu vile tutakavyoona ndivyo ambavyo tutapokea. Kwa nini siku ya leo mimi na wewe tukaanza kuona vitu vilivyo vyema? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusije tukaanza kuona vitu vilivyo vyema? Ebrania 11 Biblia inasema basi imani ilikuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kwamba imani inaumbika ndani yako, kile ambacho utakiamini ndicho utakachopokea. Kwa nini tusiamini mema siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusiamini mema siku ya leo? Inawezekana, mimi naamini Mungu anakujua vizuri zaidi. Inawezekana unayo shida, inawezekana unayo shida, na wengine tushajengewa kwamba shida saa ingine ni siri yako, sawa, lakini Bwana anakujua. Na inawezekana kuna namna umeona vibaya, lakini Bwana anakukumbusha siku ya leo kwamba hata katika hiyo ukiona vema, Bwana atakufanyia vile ambavyo unaona. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atafanya vile ambavyo unaona. Uko mgonjwa lakini unaona uzima, Bwana atakupa uzima.
Unaona hali ngumu, lakini unaona Bwana bado yuko pamoja nao. Bwana atakusaidia. Haleluya. Wakati huu tutaenda kumwomba Mungu. Tutaenda kumwomba Mungu kwamba inawezekana Mungu, nyakati fulani fulani tuliona vibaya, lakini tunakushukuru kwa sababu umetufundisha. Na Bwana utupe neema ya kuona vilivyo vyema. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru na kukutukuza e Bwana Mungu, umejaa makusudi mema kwa ajili yetu. Yeremia 11:29 umesema, nayajua mawazo ambayo ninayowazia, tazama ni mawazo ya amani, ya kuwapa furaha siku zote za maisha yenu. Bwana, nasi Mungu li hai tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, kwamba Mungu umetufundisha namna ya kuona. Tunaona nini e Bwana? Na saa ingine hatujui hata tunavyoona. Mungu li hai. Bwana utusaidie sasa kuona yaliyo mema. Bwana utusaidie sasa kuona yaliyo mema. E Bwana, e Mungu li hai, kama ulivyomjalia mtumishi wako Daudi, hata katika shida anasema, wakati wa shida zangu nalimuona Bwana amesimama mbele yangu. Riko rabo sika riko tara mo robo fai kori bosaka na rabo renda rika na rabo riko tara mo robo sika, katika jina la Yesu Kristo Mungu li hai. E Bwana, nami unijalie kuona vema, hata wakati wa hali ngumu, hata wakati wa shida, wakati wa magonjwa na udhaifu, hata wakati wa mauti. E Bwana Mungu, tukakuone wewe ukisimama mbele yetu. Mungu, tukakuone wewe ukiwa msaada wetu. Mungu, tukakuone wewe ukitusaidia katika jina la Yesu Kristo. Bwana, macho yetu ya ndani yatiwe nuru. Bwana, kuona kwetu kutiwe nuru. Bwana, macho yetu yatiwe mwanga. Bwana, kuona kwetu kutiwe mwanga katika jina la Yesu Kristo. Liko rabo shika. Bwana utusaidie, Bwana utusaidie. Wakati mwingi tumejiona sisi ni dhaifu, wakati mwingi tumejiona sisi hatuwezi, wakati mwingi tumejiona sisi ni dhaifu, wakati mwingi tumejiona sisi hatuwezi. E Bwana, e Mungu liye hai, ututie nuru Bwana, macho yetu yatiwe nuru Bwana, tujione ya kuwa Mungu kwa uwezo wako tunazo nguvu, tujione ya kuwa Bwana kwa uwezo wako tunazo nguvu, tujione ya kuwa Bwana kwa uwezo wako tunaweza yote, katika jina la Yesu Kristo. E Bwana wa majeshi utusaidie, e Mungu liye hai utusaidie, e Mungu liye hai utusaidie, umsaidie kila mmoja Bwana kwa nafasi yake, kwa sehemu yake. Bwana, ninalo jambo moja ambalo ninaliamini kwako, ya kuwa kila mmoja kati yetu Bwana amewekwa wazi mbele zako, maana umesema na idadi za nywele za vichwa vyetu wewe Bwana unazijua. Kwa hiyo hata shida zetu Bwana unazijua, hata matatizo yetu Bwana unayajua, hata magonjwa yetu Bwana unayajua, hata mawazo yetu Bwana unayajua, hata yale ambayo tunasema kwa asili Bwana wewe unayajua. Lakini Mungu, siku ya leo ukaona vema kutuuliza, tunaona nini juu ya haya yote? Tunaona nini juu ya haya yote? Bwana unijalie, Bwana utujalie kuona vema, Bwana utujalie kuona vema, Bwana utujalie kuona vema, tukaone vile ambavyo Bwana unatamani tuone, tukaone vile ambavyo Bwana unatamani tuone, tukaone ushindi hata katika tabu, tukaone uzima wakati wa magonjwa, tukaone amani hata kwenye mafarakano, tukaone kufaulu hata hali halisi na kataa, katika jina la Yesu Kristo Mungu li hai. E Bwana wa majeshi, saa ingine hata mambo yetu hayaoni hayaendi vizuri, lakini Bwana utujalie kuona kwamba yanaenda vizuri, maana ndio wewe uliyesema ya kwamba vile ambavyo tunaona ndivyo ndani yetu itakavyoumbika na ndivyo vitakavyotokea. Kwa utukufu wa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, asante Mungu li hai kwa sababu umetufundisha. Asante Mungu li hai kwa sababu umesema nasi. Asante Mungu li hai kwa sababu umesema na kila mmoja wetu kwa nafasi yake, kwa namna ambayo Mungu umekusudia, katika jina la Yesu Kristo. Nakubariki Bwana Yesu na kutukuza Mungu li hai. Asante nami kwa kutumia kama chombo tu kwa ajili ya kuleta hii message yako, katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Amen. Mungu awabariki sana. Baba, karibu.
Haleluya. Tumshangilie Bwana kwa maneno mazuri. Amen. Nilikuwa na tafakari habari ya hiki kishada. Kishada ni nini? Kishada.
Haleluya. Kishada cha mzabibu. Nini kishada cha mzabibu? Kishada ni nini?
Mkungu.
Eh? Kishada cha mzabibu wakabeba.
Ni kama mkungu wa ndizi.
Eh?
Ni kama jinsi ambavyo tunasema mkungu wa ndizi, sasa kile kinaitwa kishada cha mzabibu.
Kile kinani kile kitawi kile nini wanasema sijui suke lake sasa nini kile vimejaa vitunda vingi sana, kile kinani kimoja kile kinaitwa kishada. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba kile kishada wakabeba watu wawili, watu ikatafakari kilikuwa kikubwa namna gani kishada kile, yanakuita mtegazega, yaani watu wawili maanake mbali, walichukua mti wakaweka, wakakiweka katikati, mmoja yuko mbele, mmoja yuko katikati, kwa uzito, kwa ukubwa, wanabeba watu wawili.
Yes.
Kishada cha Dodoma nabeba mkononi kidogo, na nakuta mama mmoja alipita jana juzi, amejaza vishada vingi kwenye nini, kwenye beseni anauza zabibu, anauza vishada vingi. Lakini sasa kwenye nchi ya Kanaani kishada kimoja wanabeba watu wawili kwa ukubwa wake. Alafu bado watu hawa wanaona, yaani wanaona mpaka hupati majibu. Haleluya.
Amen.
Pamoja na ule muujiza na zile baraka alizoziona zimekuja, bado wanaona tofauti, wanajiona wao kama pale, waona wao hawataweza kuishi ile nchi. Haleluya. Basi kile kishada kipatia tu moyo kama pate moyo basi pamoja na haya, lakini twende tukale vile vishada, twende. Wakinipa moyo wakale vile vishada, lakini kishada kile akaona hakuona kishada, akaona yale, akaona yale majitu, aliona majitu. Yaani kuna mtu anaona tabu tu, anaona tabu tu, anaona mateso tu, yaani anaona yaani anaona yaani mbinguni haendi, yaani ndio anavyoona hivi. Anaona yule mtu wa magonjwa kwa kuugua, anaona hivyo, anaona hivyo, imani yake imeisha hapo. Haleluya.
Amen.
Nilikuwa nasema habari za mtu mmoja aliponywa na Yesu kwenye Biblia. Alikuwa kipofu. Amen. Akapona. Yesu akasema, akachukua akakoroga mate tope, akachukua vidole vyake akachota kwenye tope, akamgusa yule mtu, alafu akamwambia fumbua macho. Akafungua. Unaona nini? Aliuliza swali, unaona?
Nini?
Naona nini? Akasema naona watu kama miti. Watu kama manake haoni vizuri.
Miti.
Ana watu kama Yesu akajua jamaa haoni vizuri. Watu kama miti, wakati watu ni watu wa wewe kama miti. Asema akarudia tena, akamgusa mara ya akasema unaona nini?
Pili.
Akasema sasa, akaanza naona waziwazi, naona watu jinsi walivyo waziwazi, naona.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo kuna watu wanaona mambo ya ajabu sana, haoni waziwazi. Amen.
Amen.
Mwambie Yesu, nikuse mara pili nione vizuri, nione ushindi siku zote kwamba nashinda mbinguni ni kwangu na ninaenda, nione kwamba mimi ni mzima, nione hivyo. Hata kama mateso yanapita hapa, mimi naona ushindi, naona uzima, naona baraka, naona kufanikiwa, naona kuinuliwa. Unaona nini? Haleluya. Unaona nini katika mji wa Matongoro? Yesu, unaona nini? Unaona nini? Wachawi. Ndio naona nini? Mama unaona nini?
Naona ushindi.
Ushindi. Kwamba mji umeuteka.
Mji huu utaokoka tu.
Mmepewa.
Tumepewa tu.
Unaona mafanikio.
Naona mafanikio yako mengi.
Haleluya. Ingawa anataka kuhama. Ameona manesi, anataka kahame Matongoro kwa ajili ya manesi aliyoyaona. Haleluya.
Amen.
Unaona nini? Haleluya. Yaani ukishinda hapa kila miji mingine raha. Haleluya.
Amen.
Hapa kuna shule. Kuna shule hapa unajifunza. Uko darasani. Shida hapo kila siku zingine unaona kawaida. Haleluya. Yako majaribu ukishinda, mengine yote unaona mboga. Yaani ukishinda hilo unaona mengine mboga. Haleluya. Ayubu aliposhinda, mengine aliona takataka. Bwana jana ulisikia ile kwa aliposhinda pia ameingia takataka kwa mna kitu. Haleluya. Hakuna wa kumshinda. Haleluya. Somo zuri sana, unaona ni jinsi unavyo ndivyo ulivyo. Jinsi unavyokiri ndivyo unavyopokea.
Yes.
Kwa hiyo tukue kuhame hapo, tuone vizuri, tuone ushindi, tuone baraka, tuone mafanikio. Haleluya. Wewe ukiona kushinda mwingine hutamsaidia kabisa. Haleluya. Yaani kabisa wewe ukianza kufanya, yaani kama wewe mgonjwa unaanza kuna akija kuja mwingine hata kumsaidia. Maana wewe mwenyewe unakuna huwezi kumsaidia. Lakini ukiona wewe uzima mtu mwingine utamsaidia. Haleluya. Haleluya. Anasema ninyi ni chumvi ya nini? Ya dunia. Haleluya. Yaani ninyi ni chumvi. Watu wako huko huko wanataka wanaona nini? Yaani wanaonja kwenye chumvi. Na dunia itapona kwa chumvi. Haleluya. Kwa sababu ikiwa chumvi ikiharibika, wengine wote wanaharibika kabisa. Ninyi ni nuru. Sasa ukiwa giza ndio kabisa giza linaendelea. Haleluya. Haleluya. Aonavyo mtu ndivyo alivyo nafsini mwake. Sasa utafanyaje? Ndivyo alivyo nafsini mwake, utamsaidia. Ndivyo anavyoona. Na unajua toka hapo yanaona hivyo. Manesi anajua na yeye kama panzi, kama sisimizi. Haleluya. Haleluya. Na maombi anageuka, Mungu tusaidie sisi wenye dhambi. Anageuka na ulichoona lazima maombi yanakuja, tusaidie sisi wenye dhambi. Yaani maombi ya uchifu. Haleluya. Sana hiyo maombi alikuwa anaimba wa zamani, lakini wa uchana sasa hivi hatuimbi tena. Naona giza nene limenisonga, niende wapi? Haleluya. Leo tunaona nuru, sio giza tena. Haleluya. Unaona giza mpaka ni mahali pa kwenda, huoni mahali pa kwenda. Unamuuliza Mungu, niende wapi? Haleluya. Sasa tukaachana nazo hizo, sasa hivi tunaimba zinazosonga mbele. Haleluya. Tusimame. Tuingie katika maombi. Haleluya. Kupambana na anga hii. Mfano wako tupate kula na kunywa mezani pako Mfalme. Baba, tazama tuna njaa saa hii, tunahitaji kushiba na chakula kilicho mbinguni. Washushe mana pia leo, simama na mtumishi wako mtumie kama chombo wako Bwana, mfunike sasa. Nami nakemea namna zote za mazoea.